Wajengwao, nao wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Unasikia venye watu wamesema? Sasa tuseme ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, ati ya kwamba wale wenye kiburi ndio wamebarikiwa, na wale wanaoenda katika uovu ndio ambao wamejengwa, na wale wanaomjaribu Mungu ndio wameponywa. Ndipo wale waliomcha Bwana watasemezana wao kwa wao, naye Bwana atasikiliza, akasikia na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake. Kwa hivyo, kwa sababu ya hayo mambo ambayo watu waliongea na kufanya, ilisababisha Mungu aamurishe kitabu kikaweze kufunguliwa, na ni kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha ukumbusho, kikaweze kunakiliwa ndani kila jambo ambalo mwanadamu analitenda hapa chini ya jua. Kwa hivyo maisha ya mtu anamtumikia Mungu yesi kafanana na mtu ambaye hamtumikii Mungu. Ni kwa sababu kuna vitabu vya ukumbusho. Mtu anatumikia Mungu, kuna yale mambo ama record anaandikiwa katika vitabu, na yule mtu hamtumikii Mungu, kuna tena vitabu inaandikwa record venye hamtumikii Mungu. Maisha ya hawa watu wawili ni tofauti sana, haiwezi ikafanana na haiwezi ikakaribiana. Wacha tusikie vile Mungu anasema. Ati ndipo wale waliomcha Bwana wale watasemezana, waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Kwa hivyo wale wanalitafakari jina la Bwana na wale ambao wanamtumikia Bwana na wale ambao wanamcha Mungu, kitabu kimefunguliwa mbinguni na rekodi imeanza kuchukuliwa, kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu, kwa sababu unaanza kutoa matoleo yako, kwa sababu unaanza kuja kwa ibada kwa wakati unaofaa, kwa sababu unamtafuta Bwana kwa bidii na kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, naye Bwana anafungua kitabu cha ukumbusho. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikie. Ndipo mtakaporudi nanyi mtakapopambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Unaona ya kwamba kutakuwa na tofauti. Ati ndipo mtakapotofautisha kati ya wale ambao wanamtumikia Mungu na wale wasiomtumikia Mungu. Ni kwa sababu kuna reward, kuna baraka, kuna mavuno baada ya kazi, kuna mshahara ambao tutalipwa baada ya kumaliza hii kazi, na kuna baraka ambazo tutabarikiwa baada ya kumtumikia Mungu. Lakini wale ambao hawatamtumikia Mungu tena mishahara yao iko tu inawangojea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale ambao ni waaminifu, matendo yao yameandikwa katika vitabu vya kumbukumbu. Sijui siku ya leo utakumbukwa kwa sababu gani katika vitabu ambavyo vimeandikwa kule mbinguni vya kumbukumbu. Sijui unaweza ukakumbukwa nini. Saizi kukisemekana ifunguliwe hivyo vitabu, kuanza kusomwa, kuanza kukumbukwa yale matendo mazuri na kujitolea kwote ambako mtu anaweza kujitolea. Sijui mimi na wewe tunaweza kusomwa tukiwa pande gani, kama tutakuwa kwa ile pande ya matendo mazuri ama kwa ile matendo mabaya, ama tutakuwa upande ule wa baraka ama tutakuwa ule upande wa laana, tutakuwa upande ule wa kuinuliwa ama tutakuwa upande ule wa kushushwa chini, tutakuwa ule upande mzuri ama tutakuwa ule upande ambao sio mzuri. Kumbuka iko siku kutafunguliwa vitabu vya ukumbusho. Hapo ndipo utakapopambanua kati ya wazuri na wabaya, wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Yes, amesema ya kwamba ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hivyo njia moja ya kumtafuta Bwana kwa bidii ni katika matoleo yako. Jinsi Musa alivyosema ya kwamba tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na fedha zetu, tutakwenda na dhahabu zetu na kondoo zetu, wala hatutawacha nyuma hata ukwato mmoja. Tutakwenda kumtumikia Bwana kwa mali zetu, na kwa kila kitu tulicho nacho tutaenda kumtolea Bwana dhabihu. Hivyo ndivyo Mungu anataka kusikia kutoka kwangu mimi na kwako wewe siku ya leo. Ndivyo akaweza kufanya nini? Kukufungulia hazina yake iliyo mbinguni. Hazina yake ambayo haina kutu, haiozi. Hazina yake ambayo haiwezi ikaibiwa. Akikufungulia hiyo hazina yake, ni ile hazina ambayo haiozi kama ya hapa duniani. Hapa duniani itakuliwa na vidudu, itakuliwa na panzi, itakuliwa na wadudu wengi, itashika kutu, wezi wanaweza kunja banki wakaiba, lakini hazina ya Mungu haiozi. Yesu akinena na wanafunzi wake akasema ya kwamba jiwekeeni hazina zenu katika akiba isiyooza, na ni akiba ambayo si ya hapa duniani, ni ile akiba ambayo ni ya kimbingu, ambayo mwizi yeyote hawezi akafikia akaiba na kuvunja, ambapo kutu yeyote haiwezi ikashika chuma na kuozesha na ikaisha. Hata nundo, hata wale wadudu wa kutoboa mbegu hawezi wakafika pale wakatoboa, wala panya hawezi akafika pale akaanza kutoboa zile manoti. Na akasema ya kwamba mahali popote hazina ya mtu ilipo, hapo ndipo roho yake ilipo, ama nafsi ya mtu ilipo. Kwa hivyo kama mambo yako ama hazina yako umeiwekeza sana kwa mambo ya dunia kuliko kwa mambo ya Mungu, basi ni kumaanisha nafsi yako na roho yako iko katika hapa duniani, katika mambo ya dunia, na haiko katika mambo ya kibingu. Lakini ukiiwekeza hazina yako katika ufalme wa Mungu, haitaoza na haitaibiwa na hautanyang'anywa. Itaandikwa katika vitabu vya ukumbusho. Utaweza kubarikiwa. Na wakati mtu anapokufa akiondoka hapa duniani, huwa anafuatwa na matendo yake. Kama ni matendo mazuri alifanya, hayo ndiyo yatamfuata. Kama ni matendo mabaya aliyoyafanya, hayo ndiyo yatamfuata. Hayo ndiyo atahukumiwa nayo, hayo ndiyo yataweza kuthibitisha, kubainisha kwamba huyu mtu ni mzuri ama sio mzuri. Huyu mtu amequalify kuingia heaven ama hajaqualify, anafaa kwenda jehanamu. Matendo ya mtu. Yesu akasema ya kwamba mtu atajulikana kwa matunda ya matendo yake. Nabii atajulikanaje kama ni nabii wa ukweli ama ni wa uongo? Akasema tazama matendo. Na kuna mwimbaji anaitwa Boni Mwaitege kutoka Tanzania akaimba akasema, tazama matendo, matendo, tazama matendo, utanitambua ye. Utanitambuaje kama nimeokoka? Matendo, tazama matendo, matendo, tazama matendo, utanitambua ye. Utajua nabii kama ni wa ukweli ama ni wa uongo kwa matunda yake. Akitabiri mambo itakuja kutimia venye alisema ama haitatimia. Utajua ni wa ukweli ama ni wa uongo. Utajua mtu kama amebarikiwa na baraka za Mungu ama kama hajabarikiwa. Utajua huyo mtu kama ni mwaminifu kwa Mungu ama si mwaminifu. Tumikia Bwana kwa mali yako, naye ataweza kufungua hazina yake juu yako. Mungu hata kenye ako na haja nayo, si ati ako na haja na ile pesa yako ama ile mali yako. Anataka kuangalia moyo wako. Jinsi venye Reverend ametuambia hapa wakati wa matoleo ya kwamba yule mwanamke anakumbukwa mpaka wa leo kwa sababu ya zile peni mbili alitoa, kwa sababu alitoa na roho yake yote. Hiyo ndio alikuwa nayo ya pekee, na kama angekuwa na nyingi angezitoa na bado angekumbukwa, lakini kwa sababu hakuwa na ingine na alitoa hiyo na roho yake yote, Mungu alimhesabia mwenye haki na akasamehewa dhambi zake na anakumbukwa mpaka sasa hivi. Ni kwa sababu alijitolea ikaingia katika hazina yake ya mbinguni, na mahali ambapo hazina yake ilikwenda ndipo naye pia nafsi yake iliweza kuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hazina ya mtu mahali iliko, huko ndiko nafsi yake iliko.